Taarifa za Jeshi la Polisi. Tangu Aprili mosi hadi leo Jumapili tarehe 14, 2024 kuna jumla ya vifo 58 nchini kote vilivyosababishwa na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha kama ifuatavyo. Mkoani Arusha kuna vifo 10, Dar es Salaam vifo 2, Geita 4, Iringa 5, Kilimanjaro 1, Lindi 4, Mbeya 6, Morogoro 5, mkoa wa Pwani 11 na mkoa wa Rukwa vifo 10. Athari kubwa zaidi za madhara ya mafuriko zipo mkoani Pwani katika wilaya ya Rufiji na Kibiti zikihusisha jumla ya kata 17 ambapo 12 ni wilaya ya Rufiji na 5 ni wilaya ya Kibiti, na mkoani Morogoro ambapo kuna jumla ya kata 50 zilizoathirika. Katika mchanganuo ufuatao, halmashauri ya Malinyi kuna kata 8, Ulanga kata 8, Mlimba kata 9, Ifakara kata 9 na halmashauri ya manispaa ya Morogoro kuna kata 22. Nyumba zilizoathirika katika mikoa hii miwili ni jumla ya nyumba 8532 ambapo mkoa wa Pwani kuna nyumba 628 na Morogoro kuna nyumba 7904. Na mashamba yaliyoathirika katika mikoa hii miwili ni jumla ya ekari 76,698 ambapo Morogoro ni ekari 34,970 na mkoa wa Pwani ni 41,728. Kwa ujumla wake mpaka sasa katika mikoa hii miwili ambayo kamati ya kitaifa inaratibu shughuli zake, kaya zilizoathirika ni 10,839 ambapo kaya 4,635 zipo mkoani Pwani na kaya 6,204 mkoani Morogoro. Kuna uharibifu pia wa miundombinu ya barabara, madaraja na makalavati na hivyo kuathiri huduma za usafiri na usafirishaji. Hali kadhalika kuna upotevu wa mali, mifugo, uharibifu wa malisho ya mifugo na hali kadhalika mazingira. Mpaka sasa serikali imechukua hatua. Baada ya kikao cha tarehe 13 jana, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliagiza serikali ichukue hatua zinazostahili ili kukabiliana na hali hii ya mvua kubwa na mafuriko nchini, ikiwemo wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kufuatilia taarifa za utabiri wa hali ya hewa kutoka TMA ili kusimamia vema uratibu na uchukuaji wa tahadhari na uokoaji pale itakapo lazimu. Mheshimiwa Rais pia ametoa salamu za pole na rambirambi kwa Watanzania wote na wafiwa kufuatia vifo vilivyotokea katika mikoa mbalimbali nchini ikiwemo Arusha ambako watoto 7 waliokuwa wakienda shule walipoteza maisha kutokana na ajali iliyosababishwa na mvua hizi. Katika mkoa wa Pwani na Morogoro, zifuatazo ni hatua ambazo serikali imeshachukua sasa. Kwanza, kuna kazi ya kutafuta na kuokoa mali na watu, na hadi sasa jumla ya watu 2278 wameshaokolewa. Kati yao Morogoro ni watu 78 na mkoa wa Pwani ni watu 2200, ambapo wamegawanyika Rufiji 1135 na Kibiti 1065. Serikali imeanzisha kambi za muda kwa waathirika wa maafa ambapo kuna kambi 8 zenye jumla ya watu 1529. Kati ya hizo kambi 7 zenye watu 1394 zipo mkoani Pwani na kambi moja yenye watu 135 ipo mkoani Morogoro. Aidha, baadhi ya wananchi wamepata hifadhi kwa ndugu na jamaa zao. Serikali inatoa huduma za tiba bure kwa majeruhi na kuhakikisha huduma za afya zinapatikana kwa wananchi wote katika mikoa hii walioathirika na maafa haya. Serikali pia inapeleka misaada ya kibinadamu kwa wananchi ambapo chakula tani 40 za mahindi zimeshakwenda, vifaa vya malazi vikiwemo vyandarua 500, mablanketi 400, mahema 5 ambapo 4 yako Rufiji na moja lipo Kibiti, na kila hema lina uwezo wa kuchukua watu 70 pamoja na ndoo 300. Aidha, tani 43 za unga na maharage tani 25 tayari zimeshawasili Rufiji hivi leo. Serikali pia inapeleka wataalamu kwa ajili ya kufanya tathmini ili kubaini kiwango cha maafa na hatua za kuchukua, na kazi hii inafanyika kwa kuwashirikisha wataalamu mbalimbali wa serikali na wadau.